Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky athibitisha kuuteka mji wa Sudzha nchini Urusi katika jimbo la Kursk. Rais Volodymyr Zelensky amethibitisha katika hotuba yake leo Agosti 15 kwamba vikosi vya Ukraine viliuteka mji mzima wa Urusi wa Sudzha katika jimbo la Kursk. Kamanda mkuu Syrskyi aliripoti kwa Rais Volodymyr Zelensky kwamba wanajeshi wa Ukraine wamechukua udhibiti wa makazi zaidi ya 80 katika jimbo la Kursk wakati wa operation inayoendelea. Ukraine inaanzisha utawala wa kijeshi katika mji wa Sudzha kulingana na kile alichokiongea Rais Volodymyr Zelensky. Mapema leo Syrskyi alisema kuwa Ukraine ilianzisha utawala wa kwanza wa kijeshi katika maeneo yanayoshikiliwa na Ukraine ya jimbo la Kursk la Urusi ambao utaongozwa na Jenerali Eduardi, kamanda wa zamani wa vikosi vya pamoja. Vikosi vya Ukraine katika mkoa wa Kursk vilisonga mbele kwa kina cha kilomita 35 na kudhibiti kilomita za mraba 1150 za ardhi ya Urusi, Syrskyi alisema katika ripoti yake alipokuwa akiripoti kwa Rais Volodymyr Zelensky. Kwa ujumla makazi 82 ya Warusi yapo chini ya udhibiti wa Ukraine kufikia leo kulingana na ripoti ya Syrskyi. Sudzha iko chini ya kilomita 10, yaani maili 6 kutoka mpaka na Ukraine, wakati mji wa Kursk upo kilomita 85, yaani maili 53 kaskazini mashariki mwa Sudzha. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema mnamo Agosti 9 kwamba wanajeshi wa Ukraine walifika kwenye viunga vya magharibi mwa mji huo. Wanajeshi wa Ukraine walichapisha picha za video baadaye wakidai kuwa wako Sudzha. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine alisema Agosti 13 kwamba uvamizi huo ambao ulizinduliwa na Ukraine Agosti 6 unalenga kuzuia Moscow kutuma vikosi vyake mbele katika mkoa wa Donetsk. Pia imeundwa kuvuruga utaratibu wa Urusi na kusitisha mashambulizi ya kuvuka mpaka badala ya mashambulizi ya masafa marefu ya Ukraine kwa kutumia silaha za magharibi ambayo yamesalia chini ya vikwazo visivyo rasmi kutoka kwa washirika. Naibu Waziri Mkuu alisema mnamo Agosti 14 kwamba jeshi la Ukraine linaunda eneo la usalama katika ardhi ya Urusi ili kulinda maeneo ya mpaka wa Ukraine. Alisema kuwa Ukraine itakuwa ikifanya operation za kibinadamu katika eneo hilo ikiwa ni pamoja na kuunda korido salama kwa raia kuhama kuelekea Ukraine na katika maeneo mengine ya Urusi. Mashirika ya kimataifa ya kibinadamu pia yataruhusiwa kuingia katika eneo hilo kusaidia raia na kufuatilia hali ilivyo, aliongeza. Hii ni taarifa nyingine kubwa kabisa ambapo Rais Volodymyr Zelensky anathibitisha kuteka mji wa Sudzha nchini Urusi katika jimbo la Kursk. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.